Hey there. Karibu tena kwenye kipindi kingine cha Fungua Neno. Kipindi cha Fungua Neno ni kipindi ambacho tunakuja pamoja kama Wakristo. Alafu tunalifungua neno, tunafungua neno. Kwa nini tunafungua neno? Tunafungua neno ili kujua ni nini ambacho Mungu anasema kwenye neno lake. Mara nyingi tukifikiria kuhusu imani, tukafikiria kuhusu dini, tukafikiria kuhusu neno la Mungu, waga tunakimbilia, tunakuwa haraka sana kufikiria kwamba dini na imani na uwepo wa Mungu ni swala zima la kupata vitu ambavyo sisi tunataka, kwamba mimi nataka kuaje, kwa hiyo nakimbilia kwenye imani kumdai Mungu vitu au kitu kama hicho. Lakini lengo kuu, lengo hasa, lengo la kweli la kwenda kuwa na imani na kujua kuhusu neno la Mungu ni kujua ni vitu gani ambavyo Mungu anataka juu yetu, Mungu anakusudia nini juu ya maisha yetu, ya? Ndivyo basi tunafungua neno kwa ajili ya kujua Mungu anasema nini kuhusu hii kweli, kweli sahihi ni ipi ya kuiamini. Na hivyo basi hiyo ndio sababu nzima ya kuja kwenye kufungua neno, kwenye open the word na kujifunza kutoka kwenye neno la Mungu, tukiamini kabisa tunapoendelea kujifunza neno la Mungu tunatakaswa. Huyu Mungu anajidhihirisha kwetu na Roho Mtakatifu analitumia hili neno ili kutukuza kwenye imani yetu, kutuinua, kutufundisha, kutuongoza ili tuweze kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Yeah? Hivyo basi tufungue kwenye kitabu cha Hagai. Tumekuwa tunakiangalia kitabu cha Hagai kwenye episode ambayo imeisha, tumemaliza sura ya kwanza, sasa hivi tunaenda kwenye sura ya pili. Mwanzoni wakati tunaanza hii series ya Hagai tulisema kwamba ni kitabu kifupi sana, ni post-exilic prophetic books. Hivi ni vitabu vya kinabii. Kwa hiyo hata namna ambavyo tunatafsiri vitabu vya kinabii ni tofauti kidogo na namna ambavyo tulitafsiri kwa mfano ile series wakati tunaangalia ile barua ya Paulo kwa Wakolosai na barua ya Petro. Hivyo fungua kwenye waraka, kwenye kitabu cha Hagai. Huyu prophet Hagai yuko anafanya unabii kwa Zerubbabel na Joshua. Kama nakumbuka kuna mradi wa ujenzi ambao ulikuwa unaendelea baada ya wana wa Israeli kukaa Babylon miaka 70. Sasa wametoka Babylon wamekuja Jerusalem kuja kuanza ujenzi wa hekalu la Bwana, lakini wamefika katikati wamesimamishwa. Tunasema kwamba hii barua au huu nabii ambao Hagai anausema ulikuwa ni kwa ajili ya hawa wana wa Israeli, kuwatia moyo, kuwatia nguvu waendelee na ujenzi. Kwa hiyo tunasoma sura ya pili mstari wa kwanza. Sura ya pili mstari wa kwanza anasema, in the seventh month of the 21st day of the month came the word of the Lord by the prophet Haggai. Kwa hiyo tunapewa kwanza tarehe. Nakumbuka tukisema kwamba tukikutana na hizi tarehe kwenye maandiko inatukumbusha kwanza kwamba maandiko hasa kwenye sehemu kama hizi, kwenye sehemu kama vitabu vya kinabii ni historia, ya? Kwa hiyo haya ni matukio ambayo yalikuwa yanatokea kwenye historia. Hapa Hagai anatuambia kwamba neno la Mungu lilimjia kwenye hii tarehe, ya? Na tulisema kwamba ile hekalu lilimalizika mwaka 512 BC, ambapo wenyewe wana wa Israeli walitoka Babylon walipoachiliwa na yule mfalme Cyrus mwaka 536. Kwa hiyo hii kwenye huu nabii inasemekana ulifanyika around mwaka wa 520. Ya? Kwa hiyo tulipoanza pale mwanzoni ilikuwa kwenye kama mwezi kwenye tarehe za leo inakuwa kama mwezi wa 8 hivi. Kwa hiyo hapa tunaambiwa kwamba tumeenda mbele kidogo kwenye huu mwezi wa 7 ambao huku kwetu inaweza ikawa inakuwa translated miezi miwili baada ya ile prophecy ya kwanza, kwa sababu tunasoma kwenye sura ya kwanza mstari wa kwanza kwamba in the second year, mwaka wa pili wa Darius the king. Darius alikuwa ni mfalme wa Medes, zile nchi mbili Media na Persia, Medo Persia walikuwa ni wako pamoja. Kwa hiyo Darius alikuwa ni huyu mfalme wa Medes. In the sixth month, kwa hiyo huku tunaambiwa kulikuwa ni mwezi wa sita, huku tunakuja kuambia ulikuwa huu ni mwezi wa 7. Kwa hiyo ni mwezi mmoja umetoka mwezi wa 7 umeenda mwezi huo wa 8, ambapo mwezi wa 6 kwenda mwezi wa 7. Kwa hiyo kwenye tarehe zetu za leo hii inaweza ikawa kwenye takriban mwezi wa 8 au kwenda mwezi wa 9. Lakini cha kuzingatia hapa ni kwamba maandiko haya sasa ni kweli ambazo zimetokea kwenye historia. Ndio lengo kuu la kutupa hii tarehe kwamba ni lini ili neno la Mungu lilimjia. Hebu tuangalie sana neno la Mungu lilivyomjia huyu nabii Hagai lilisemaje. Inasema kwamba saying, mstari wa pili, Speak now to Zerubbabel, the son of Shealtiel, governor of Judah, and to Joshua, the son of Josedech, the high priest, to the residue of the remnant of the people, saying. Kwa hiyo anapewa maagizo. Hagai anaambiwa kwamba sasa wewe Hagai, nenda kawaambie Zerubbabel, nenda kamwambie Joshua. Na ni muhimu again kurudi kuwakumbuka hawa Joshua na Zerubbabel ni kina nani. Hawa ndio ambao walikuwa wamepewa maagizo ya kuongoza huu mradi wa kujenga hekalu la Bwana kule Yerusalemu. Kwa Zerubbabel hapa anasemekana kwamba alikuwa ni governor of Judah. Yeah? Judah kama unakumbuka kwenye zile the country ya ile nchi ya Israel walikuwa wamegawanyika, kuna the northern kingdom na the southern kingdom. Ile southern kingdom, ule ufalme wa kusini ndio ulikuwa unaitwa Judah. Sasa huyu Zerubbabel alikuwa ndio governor wa Judah. Kwa hiyo alikuwa kwenye sehemu za kwenye siasa au sehemu fulani kwenye serikali. Alafu Joshua yeye alikuwa ni the son of Josedek ambaye alikuwa ni the high priest. Yeye alikuwa kwenye upande wa imani, alikuwa kwenye upande wa kufanya shughuli za ile temple services na vitu kama hivyo. Yeah? Kwa hapo tunaona some interesting things. Kwenye mstari wa kwanza tunaona kwamba hili ni tukio la kihistoria. Kwenye mstari wa pili tunaona kwamba Mungu aliwatumia watu ambao wako kwenye vocations mbalimbali. Eh? Isn't that interesting? Kwamba kwenye ujenzi wa nyumba ya Bwana Mungu anamchukua Juda, anamchukua Zerubbabel ambaye alikuwa ni governor wa Juda, alafu anamchukua Joshua ambaye alikuwa ni the high priest. Eh? You see jinsi ambavyo Mungu hayuko kwenye sehemu ya kubagua aina gani ya watu anaenda kuwatumia. Eh? Kwa hiyo hichi ni kitu cha kukumbuka kwamba hata kwenye mradi wa Mungu, kwenye Mungu kujenga hekalu lake, kujenga ule ufalme wake, anatumia watu wa tofauti tofauti. Sijui kama wewe ni mtu ambaye labda umejiondoa kwenye kufanya shughuli za Mungu, kwenye kufanya kazi za Mungu kwa sababu unasema mimi sio mchungaji au mimi sio mwinjilisti au mimi sio nabii au mimi sio mtume, kwa hiyo Mungu hawezi kunitumia. Eh? Labda nikutie moyo ukiangalia hizi mistari miwili, mstari wa kwanza na mstari wa pili, kwamba uwe na uhakika na neno la Mungu kwamba lipo kwenye historia, lakini pata kufarijika na kutiwa moyo ukiona kwamba kumbe Mungu anatumia watu kama wewe, ya? Wewe unafanya nini? Labda wewe ni mtu wa benki, au wewe ni mwalimu, au wewe labda ni mjenzi, au ni mtu ambaye unafanya kazi mbalimbali kama kibarua au kitu kama hicho, labda ni dereva, labda ni manager, ya? Kumbuka hilo kwamba Mungu anatumia watu wake kwenye kujenga nyumba yake, kwenye kujenga ufalme wake, ya? Usijipuuzie, usipuuzie sehemu ambayo Mungu amekuweka ukisema kwamba Mungu anatumia watu wa aina ile tu. Hapana. Kama umeweka imani yako katika Kristo, kama wewe ni mtu ambaye umemwamini Kristo, basi jua hilo kwamba Roho Mtakatifu anakupa zile karama mbalimbali ili kuweza kumtumikia yeye. Hivyo basi, tumtumikie Mungu kwenye huu mradi ambao tumepewa wa kuitangaza Injili kwenye kona zote za ulimwengu, kwenye kumtumikia yeye kwenye vocation yoyote ambayo ametupa. Yeah? I really pray kwamba itakubariki. Amen.